Hujambo na karibu katika kipindi cha Mizani ya Wiki kinachoangazia baadhi ya matukio muhimu yaliyojiri ndani na nje ya nchi kwa wiki hii inayomalizikia leo. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea kipindi hiki, ambapo kubwa kwa wiki hii tunaangazia Baraza la Mitihani la Taifa NECTA kutangaza matokeo ya mitihani ya kidato cha sita, huku baadhi ya shule kongwe zikiwa kwenye orodha ya shule 10 za mwisho. Akitangaza matokeo hayo, katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde amesema kuwa ufaulu kwa mwaka huu umeongezeka kwa asilimia 1.52 baada ya watahiniwa 83,581 kufaulu sawa na asilimia 97.58. Mwaka jana, mwaka 2017, watahiniwa waliofaulu walikuwa 70,552 sawa na asilimia 96.06. Na sasa hapa studio tuna wataalamu wetu wa masuala ya elimu, wadau wa masuala ya elimu katika kuangalia matokeo haya ya kidato cha elimu na elimu yetu kwa ujumla namna inavyoelekea. Hapa tuna Dr. Rajabu Chipila, yeye ni mchambuzi wa masuala ya elimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana studio. Habari za wakati huu?
Nashukuru sana. Salama kabisa.
Asante sana. Vile vile tunaye Msafiri Mpendu, yeye ni mkurugenzi wa Jukwaa la Elimu Tanzania akijitambulisha hivyo. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za wakati huu?
Tunashukuru sana.
Nafurahi kuwa nanyi katika meza hii kujadili masuala ya elimu.
Asante sana.
Basi hao ndio wachambuzi wangu katika kwa leo ambao tutajadili swala hili la matokeo ya kidato cha sita pamoja na kuangalia elimu yetu kwa ujumla, wapi tunaelekea hivi sasa baada mambo kuanza kuwa mazuri kama hivi. Wenyewe watatupa maoni yao kuhusiana na hili. Tuanze na Dr. Rajabu Chipila, ni ipi tathmini yako kuhusiana na matokeo ya kidato cha sita?
Tathmini ya jumla kama ambavyo katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani alivyosema kwamba hali ya ufaulu imepanda kwa asilimia moja nukta hizo zilizotajwa. Na vile vile ameeleza kwamba hali ya ufaulu imeimarika katika madaraja, daraja la kwanza, la pili na la tatu. Hii ni ishara kwamba wanafunzi wengi wanapata sifa sasa ya kuendelea na masomo katika ngazi za juu, elimu ya chuo kikuu na vyuo vingine vya kati. Kwa sababu mfumo wetu wa elimu unataka wanafunzi wafaulu kwa viwango fulani ili waweze kuendelea. Sasa uzuri katika matokeo ya mwaka huu ni kwamba wanafunzi asilimia kubwa ni kwamba wamepata sifa, kwa sababu vyuo vingi vinachukua sifa zinazoishia daraja la tatu. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba matokeo haya yanaashiria kwamba kuna kuimarika kwa mfumo wetu wa elimu hasa katika kiwango cha kidato cha sita.
Kidato cha sita.
Ndio.
Tuje kwako Msafiri Mpendwa, nini mtizamo wako kuhusiana na matokeo ya kidato cha sita?
Kimsingi kama alivyoongea Dr. Msonde, katibu mtendaji, kwamba ufaulu umeongezeka kwa hiyo asilimia 1.52, lakini hautoshelezi. Hautoshelezi kwa maana ya kwamba ukiangalia wanafunzi jumla waliofanya mtihani Tanzania ambao walikuwa wastani wanafunzi kama vile 57,571 na wanafunzi waliofaulu katika wanafunzi 87,571, wanafunzi waliofaulu walikuwa wanafunzi 83,581 sawa na asilimia 97.58. Sasa hawa wanafunzi wamefaulu vipi? Wamefaulu kwa maana daraja la kwanza mpaka daraja la nne, hiyo ya ujumla.
Sawa sawa.
Na tunaposema kwamba ufaulu umepanda kwa asilimia 1 ukilinganisha na wale wa mwaka jana ambao walifanya mtihani waliofaulu ilikuwa ni wanafunzi 70,552 sawa na asilimia 96.06. Ukisema umepanda kwa hiyo asilimia 1.52, cha kwanza kabisa inabidi tuangalie, je, jumla ya wanafunzi waliofanya mtihani mwaka jana walikuwa wangapi?
Sawa sawa.
Ambao wastani wake ilikuwa kama 75,000. Na waliofaulu walikuwa wangapi? Na waliofanya mtihani mwaka huu walikuwa wangapi? Waliofaulu wangapi?
Ndio.
Ukijumlisha kwa pamoja utakuta hiyo asilimia 51 ambayo ndiyo imeongelewa. Kwa ujumla bado kuna kundi kubwa la wanafunzi ambao hawana sifa za kujiunga chuo kikuu moja kwa moja kutokana na criteria, vigezo vilivyowekwa na TCU, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania.
Ndio. Tanzania.
Mfano mdogo tu, ukiangalia wanafunzi kwa mfano upande wa afya, kuna wanafunzi wengi wana matokeo mazuri tu ambao ya ufaulu kwa standardi zetu hapa, lakini vile vigezo vilivyowekwa bado vinawabana. Leo hii kuna uwezekano kabisa mwanafunzi akawa amepata, kasoma PCB mfano, akawa amepata A A D, hiyo ni division 1.
Ndio. Ndio.
AAD, amefaulu vizuri.
Ndio.
Anataka akasome udaktari huyu mwanafunzi wa PCB, au akasome pharmacy, au akasome dental kwa maana udaktari wa meno. Kwa vigezo vilivyowekwa, mwanafunzi huyu hawezi kuchaguliwa kwenda kusoma chuo chochote Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu tu ana D ya biology. Sio, umenifahamu vizuri? Na kuna mwanafunzi mwingine ufaulu wake uko chini ya huyu.
Nimekufahamu sasa.
Kwa mfano akapata labda DCC, anachukuliwa kwenda kusoma. Tutakuja kulichambua hilo baadaye kwa upana zaidi kwamba ufaulu umeongezeka kwa asilimia 1.52, lakini bado haitoshelezi kabisa kulingana na udahili wetu wa shule ya msingi, udahili wetu wa olevo na haya matokeo ya kidato cha sita.
Ndio. Matokeo ya kidato cha sita. Dr. Rajabu Chipila, umemsikia Msafiri akijaribu kudadavua namna ambavyo ufaulu umeongezeka, lakini bado kunaonekana kuna changamoto katika wanafunzi hao ambao wanaonekana wamefaulu kuendelea na masomo ya juu.
Nimemsikia Bwana Msafiri, lakini hili jambo kweli lina changamoto kwa sababu unajua mitihani katika mifumo yetu ya elimu ni chujio.
Ndio.
Na chujio maana yake nini? Kwamba vyuo, taasisi za elimu tulizonazo hazina uwezo wa kuchukua wanafunzi wote. Yaani kwa mfano wote wangepata division 1. Kidato, na division 1 wasingeweza kwenda vyuoni. Vyuo vyetu havina huo uwezo. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu tunashindwa kulikubali, lakini ndio ukweli ni kwamba hii mitihani inatumika pia kama vigezo vya kuamua nani aende na nani abaki. Kwa sababu mfano Muhimbili hawawezi kuchukua wanafunzi wote wanaomaliza nchini kwenda kusoma shahada mbalimbali za udaktari, ufamasia, madaktari wa meno, au wanafunzi wote waliofaulu hawawezi kuja chuo kikuu cha Dar es Salaam wakaja kusoma ualimu, wakaja kusoma biashara, uhasibu, au wakaenda labda UDOM kwenda kusoma kozi mbalimbali za uhandisi wa madini na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaposema kwamba kuna kupanda kwa hali ya ufaulu, inaeleza kwa sababu sasa hivi tunaambiwa ni asilimia 97.
Ndio.
Maana yake ukiondoa kwenye 100 walioshindwa pale ni wangapi? Ni kama wachache.
Wachache, wachache.
Kwa hiyo kwa ujumla wake ndio maana nikasema mimi kitu ambacho nimekiweka hapa ni kwamba kwanza wale ambao hawakupata sifa kabisa, walioshindwa, ndio ambao tunatakiwa tuhangaike nao, kwamba mtu anaenda anakwenda shule anashindwa kupata hata cheti. Sasa tukiweza kuwaondoa hawa huku juu wanaopata division 1 2 3, kupata division 1 2 3, haya mambo ni ya kiutendaji zaidi, kwa sababu kama nilivyosema mtu akipata division 3 sio lazima aende chuo kikuu, atakwenda kusoma kozi zingine za nani, vyuo vingine vya kati. Kuna vyuo vya stashahada hapa katikati. Sema tu tuliharibu hapa katikati kwa kuviondoa hivi vyuo na matokeo yake sasa hizi ni vichache, lakini hatuwezi kwa kila mtu aende chuo kikuu. Kwa hiyo kufaulu si lazima upate division 1.
Okay. Umemsikia dokta akisema kwamba pamoja na huo ufaulu kuongezeka, lengo ilikuwa ni kwamba kuondoa zero na watu kutokupata vyeti. Wewe unataka una mtazamo gani katika hili?
Mimi mtazamo wangu tofauti kidogo na hilo. Tukichukulia kwanza nukta ya kwanza ya haya matokeo, unaposema ufaulu umeongezeka, ufaulu umepanda, kitu ambacho tunakubaliana wote kwamba ufaulu umepanda kwa takwimu za Dr. Msonde, kwa hiyo asilimia 1.52. Lakini pia tunaangalia zile qualifications ambazo wewe unazisema, unazitangaza kwamba sasa zinaweza zikamfanya mwanafunzi aendelee na elimu ya juu kwa ngazi ya shahada. Kwanza kabisa tukirejea kauli ya dokta ya kwamba vyuo havitoshelezi, kidogo nitakuwa tofauti kwa sababu ukiangalia vyuo ambavyo vinaweza kumdahili mwanafunzi kwa ngazi ya shahada ya kwanza, kwa maana ya undergraduate level degree, viko vyuo 62.
Ndio.
Kwenye vyuo 62 nitakupa takwimu za miaka kama mitatu au minne iliyopita. Miaka mitatu minne iliyopita tulikuwa tuna uwezo kama nchi kudahili zaidi ya wanafunzi 100,000. Si umenifahamu vizuri?
Ndio, ndio.
Na by that time vyuo vilikuwa vichache. Na utaona tatizo hilo lipo kwa sababu yeye yuko University of Dar es Salaam, lakini kuna vyuo vingine nafikia wakati wanafunzi wanakuwa wako wachache sana. Ili zile admission capacity zinakuwa hazijafanyaje? Hazijajaa. Kwa hiyo nafasi bado zipo, nafasi bado zipo. Lakini tunachojaribu kukisema ambacho kitu ambacho pia TCU wanatakiwa wakiangalia katika vigezo. Kwa mfano minimum requirements za mwanafunzi, yani vigezo vya chini kabisa vya mwanafunzi kujiunga na ngazi ya shahada, kwa sababu obviously mwanafunzi wote alimaliza form 6, unamtangaza amefaulu, kitu cha kwanza atataka ajiunge na shahada, ingawa sio lazima, unaweza ukajiunga na shahada kwa kupitia vyuo vya kati kama alivyosema dokta. Lakini minimum level at least amepata D2, sio umenifahamu vizuri, ambao cut off point yake inakuwa ni 4 katika D2. Lakini changamoto inakuja, kuna mwanafunzi wa division 3 hapa anaachwa na mfumo ambao umewekwa na TCU. Kwa mfano mwanafunzi amepata DEE. Akipata DEE automatically mwanafunzi kwa vigezo vilivyokuwa na TCU hawezi kusoma elimu ya juu. Hii ni shida. Na wakati mwingine kama unazihesabu zile max, tukisema kwa mfumo wa max, kwa mfumo wa max unakuta mwanafunzi aliyepata labda DEE ambaye anaachwa, alafu kuna mwanafunzi akapata DDF.
Ndio.
Ukihesabu kimax, sisemi kimadaraja, kimax unamkuta huyu anayeachwa na max nyingi kuliko ni huyu, kama zile max zake amezipata kama E ni ya juu. Sasa hii ni changamoto. Wakati huo huo unakubali kabisa kwamba E ni bado principal pass, kwa sababu mwanafunzi alipata CE anachukuliwa. Kwa hiyo utaona tunaacha wanafunzi wengi sana. Lakini nikumbushe kitu tu ambacho sasa mimi naamini Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ana nia mzuri kabisa katika kuhakikisha elimu inafanyaje, inapanda Tanzania.
Ndio.
Na hata ukiangalia wanafunzi waliochukuliwa mwaka huu peke yake kujiunga na darasa la kwanza wanafika almost 1,200,000. Lakini tuwaangalie hawa leo tunaowajadili. Kama utarudi miaka 6 nyuma, wakati wanamaliza darasa la saba, wanafunzi hawa hawa wakati wanafanya mtihani walikuwa almost wanafunzi 700,000 plus. Sasa wanafunzi 700,000 waliofanya mtihani huu wanakuja wanafika form 4 wanamaliza wanafunzi 400,000, wanakuja wanafika kidato cha sita wanamaliza wanafunzi 87,581. Na hawa pia tunaosema 87,000 sio wote waliokuwa school candidates, kuna wengine walikuwa ni private candidates.
Private candidate, ndio.
Kwa hiyo utaona jinsi gani namba inavyokuwa ndogo. By the time wanamaliza shahada zao za mwanzo utakuta kama wasichana wanafunzi 40,000. Kwa hiyo utaona kutoka 700,000 mpaka 40,000 kuna gap kubwa, kuna wengi wamepotea. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba tuboreshe mfumo wetu, turudi kama zamani. Ukiangalia vigezo kwa mfano vimeandikwa pale, wanafunzi waliomaliza mwaka 2014 wanatakiwa wawe na C2 at least wanafunzi. Kipindi cha nyuma mwanafunzi mwenye EE anaruhusiwa kusoma chuo kikuu. Kitu ambacho sasa na sio Tanzania tu, ni dunia mzima yuko hivyo. Lakini sasa hivi mwanafunzi aliyepata sio EE, aliyepata DEE haruhusiwi kusoma chuo kikuu. Lengo ni nini? Hatuwezi kusema kwamba tuminye tuchukue wachache. Umeona eh? Admission capacity zinatosheleza kabisa. Yaani uwezo wa vyuo ni mkubwa, kwa sababu kuchukua vyuo vyote 62 ukijumlisha utaona uwezo wao wa kuchukua ni wengi kuliko ni hata wanafunzi wote hao 87,000 tunawajadili.
Kwa hiyo tatizo ni mfumo huu.
Kuna kitu cha kurekebishwa hapa juu, kwa sababu mfumo wetu umekuwa ni pyramid. Uwezo ukawa na wanafunzi 1,200,000 shule ya msingi darasa la kwanza, una wanafunzi 400,000 500,000 form 4, alafu una wanafunzi wanaomaliza kidato cha sita 80,000 plus.
Dr. Rajabu Chipila, umemsikiliza Msafiri akieleza mambo haya kwa kina zaidi, na hasa akieleza changamoto katika ule mfumo wa kuwachukua elimu wanafunzi kuelekea chuo kikuu. Wewe una mtizamo gani katika hili ambalo amedadavua Msafiri Mpendwa?
Kama ambavyo amesema, ametangulia kusema kwamba anatofautiana na mimi. Ni kweli hata mimi pia natofautiana naye kwa sababu mimi ninaamini kwamba elimu ya juu sio ya kila mtu. Huo ndio ukweli. Na sisi kidogo hapa tumetetereka si miaka ya karibuni tukadhani kwamba kila mtu anatakiwa awe na shahada. Na hili ni tatizo. Tukitaka tuendelee, tunapaswa tuwe na watu wenye elimu ya wastani. Watu wengi zaidi wenye elimu ya wastani. Elimu si kufika chuo kikuu. Ukishampa mtu elimu ya chuo kikuu, huyo unamwandaa kuwa kiongozi. Kiongozi sio kwa maana ya siasa, kiongozi sehemu yake ya kazi. Na viongozi hawapaswi kuwa wengi. Viongozi anatakiwa kuwe na kiongozi mmoja wawili awasimamie wengi zaidi. Sasa unapozalisha viongozi wengi zaidi, maana yake wengi hawafanyi kazi. Na ndio kosa tunalolifanya. Tunadhani kwamba kuwa na elimu ni kuwa na shahada. Lakini elimu ni maarifa ya kudhibiti maeneo, mazingira yako yanayokutawala. Mimi kwa mfano nikienda mtaani na PhD yangu sipati kazi. Nani aniajiri PhD nifanye nini? PhD inatakiwa chuo kikuu tu ili ambako ninafundisha. Kwa hiyo swala ni kwamba ni kawaida, hivyo ndivyo ilivyo. Mfumo wetu ni wa pembe tatu wa msonge.
Kwamba huku chini lazima kuwe na watu wengi ambao wana elimu ya wastani ambao watabaki katika maeneo ya uzalishaji, na tuwe na watu wachache ambao watakuwa na uwezo, maarifa machache ya kuwasaidia hawa wengi kuzalisha zaidi. Tuna shida hii na imeshatokea katika nchi zingine. Kwa mfano Nigeria kuna utapeli mwingi sana.
Wasomi wengi
Kwa nini? Kwa sababu walizalisha watu wengi katika kiwango cha juu, na hivyo wale wamekosa cha kufanya, wanajitafutia kazi ambazo si halali kwa sababu wamepewa uwezo unaozidi kile kilichopo. Kwa hiyo mimi bado nasema kwamba tunatakiwa tuelekeze elimu yetu katika kuwapa wananchi stadi za kudhibiti mazingira yao, si kufaulu kwenda chuo kikuu peke yake, kwa sababu chuo kikuu siko kwenye elimu peke yake. Una mhasibu anayeandaa vocha za malipo kwa sehemu ya kazi, hahitaji kuwa na shahada. Kunatakiwa kuwa na mhasibu mmoja ambaye ana hakiki mahesabu sehemu ya kazi.
mahesabu. Sasa
Leo tulivyo ni kwamba anayeandika vocha ana shahada, mhasibu mkuu ana shahada, nani atamsimamia mwenzake? Matokeo yake tunapata shida katika utendaji. Kwa hiyo bado nasisitiza ni kwamba katika vyuo vyetu, Bwana Msafiri amesema kwamba kuna vyuo vinakosa watu. Vinakosa watu kwa sababu havina sifa wakati mwingine, na wazazi na wanafunzi wenyewe hawataki kwenda kule kwa sababu wanajua wakienda hawatapata maarifa yanayokusudiwa, kwa sababu tulianzisha vyuo vingi kibiashara, vyuo havina walimu, vyuo havina vitendea kazi, vyuo havina rasilimali, havina miundombinu ya kutosha.
ndio
Kwa hiyo wanafunzi wanajua kwa kwenda, wanataka kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, wanataka kwenda chuo kikuu cha Dodoma, kwa sababu wakifika pale watapata dozi inayotakiwa kwa mujibu wa programu zao.
Msafiri, una jibu gani la kusema? Unataka kutofautiana na dokta tena?
Of course, obviously, yani iko wazi kwamba na ni vizuri wakati mwingine kupata fikra tofauti kwa sababu ndio zinaibua mawazo mbadala.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nitaendelea kuwa tofauti tena na kwa sasa hivi nitakuwa tofauti katika nukta mbili.
Sawa.
Kwanza kabisa hii nukta ya kusema kwamba vyuo vinakosa wanafunzi kwa sababu havina sifa si sahihi, kwa sababu ukiangalia chuo chochote ambayo kimepewa accreditation, umeona, na TCU, Tanzania Commission for Universities, na kimeruhusiwa kufanya udahili mwaka huu, obviously kimekuwa kina nini? Kina sifa. Kama utakumbuka Dr. mwaka jana TCU ilizuia vyuo karibia 19 kuto kudahili kutokana na mapungufu ya zile sifa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo baada ya kukizi na baadhi ya vigezo na nini, kuna vyuo vimeruhusiwa kudahili na hili ni tatizo ambalo wakati mwingine lipo kwa ndugu zetu wa University of Dar es Salaam. Umeona kwamba kuna ile notion kwamba vyuo vingine hivi vidogo vidogo havina sifa, viko kibiashara zaidi. Hapana, hiyo haiko sahihi. Na kwenye criteria za mwanafunzi, no, kwenye factors zinazomuinfluence mwanafunzi kuchagua chuo, mara nyingi ziko kama sita. Utakuta moja ya factor hiyo inaitwa big name institutions, kwamba mwanafunzi anaangalia tu majina ya makubwa ya vyuo vikubwa, yani akisikia Mlimani anaona basi ndio kila kitu, ataenda pale atapata elimu bora na kudharau maeneo mengine. Kwa hiyo kwa mujibu wa sifa, kwa vigezo vya TCU, hivi vina sifa, ndio maana vimeruhusiwa kudahili. Lakini tunaposema kwamba elimu ya chuo kikuu sio ya kila mtu, hapana, hii nayo sio sahihi, kwa sababu kuna malengo ya elimu. Umefahamu vizuri, kuna maana ya elimu na kuna malengo ya elimu, ni vitu viwili tofauti. Umeona? Of course yes, maana ya elimu ni mtu kupata maarifa ya kuweza kutawalia mazingira yanayomzunguka kama alivyosema dokta hapa. Umeona? Lakini kuna malengo ya elimu. Umeona? Ukiangalia nchi kuna kwenye SDGs, Sustainable Development Goals za nchi, utaona kwenye malengo ya elimu nchi inataka tu na wataalamu wa aina gani? Tufikie katika ngazi hii wataalamu wa aina gani? Haiwezekani leo hii tuna wanafunzi hapa 1,200,000 au wanafunzi 800,000, alafu mwisho wa siku hao hao wanaomaliza darasa la saba, kwa mfano mwaka huu 800,000 wamemaliza darasa saba, lakini mwisho wa siku wanaofikia labda lengo la ngazi ya shahada na nani wanakuwa kama 40,000 mpaka 50,000 au 100,000.
Na stashahada. Kwa hiyo Msafiri
Utaona, afwan, utaona kuna kundi kubwa tunafanyaje hapa?
tuna
Tunalipoteza. Umenifahamu vizuri eh? Na issue iliyokuwepo hapa, hatuwezi kusema kwamba huyu akipata shahada, huyu akipata shahada, huyu akipata shahada, nani atamwajiri nani? Hapana, haiko hivyo. Kuna kitu ambacho kina matatizo sana na hawa walimu ambao kwa kule lazima wakiaddress kwa wanafunzi. Kuna kitu kinaitwa academic orientation, alafu kuna kitu kinaitwa professional orientation. Umefahamu? Wanafunzi wetu wengi wanasoma kufaulu tu ile academical. Mwisho wa siku mtu anakosa hata soft skills, anakosa maisha ya kuweza kufanya mambo ya kawaida. Sasa hao waandaliwe Sisi wenyewe basi tutakuwa tuna makosa, tunawaandaa kuwa viongozi, tumeshindwa kuandaa kuwa watendaji na hiyo ipo wazi.
Kwa hiyo hatuna tatizo kuhusiana na kufaulu. Faulu umeongezeka, hatuna tatizo nalo.
Hatuna tatizo.
Tatizo ni kwa haraka haraka.
Ni tatizo lililokuwepo, changamoto wanazokabiliana nazo hawa watu ambao wamefaulu katika kuendelea na elimu ya juu na elimu ya kati.
Hilo tunakubaliana nalo Dokta, kabla tujaenda sehemu nyingine.
Kama ambavyo tumesema, nadhani labda pia tujielekeze katika shabaha kwamba hali ya ufaulu
Imeongezeka.
Yes.
imeongezeka na haimaanishi kwamba inatosheleza, kwa sababu hizi ni harakati
Yes.
Ndio.
na huu ni mchakato. Tumetoka tunaelekea hapa. Kuna ongezeko la idadi ya watu, tusisahau kuna ongezeko la idadi ya shule.
Definitely.
Mimi Madam Msafiri alisema kuna wakati vyuo vilikuwa vinapokea wanafunzi hata kwa ufaulu wa EE. Mimi nimeingia chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2000. EE ulikuwa huruhusiwi kuingia chuo. Yaani ukitaka kuingia chuo kikuu angalau unatakiwa uwe na D2.
Sawa.
Kwa kigezo cha kwa mwaka 2000, kujua kuna kitu dokta, tusichanganye. Kuna vigezo vinavyowekwa na TCU, Tanzania Commission for Universities, zile minimum requirements. Lakini chuo kama chuo kinaweza kikaongeza hivi vigezo kisishuke chini. Kwa mwaka 2000 EE ilikuwa inaruhusiwa.
Sasa tuhame hiyo pointi ya baada ya kujadili masuala ya kufaulu na mwelekeo wa wanafunzi wetu. Tuzungumzie masomo sasa yale ambayo wanafunzi wamefanya wakafaulu. Tuanze kwako Msafiri.
Ndio.
Masomo yaliyofaulu ya sayansi yanaonekana bado sana.
Ya sayansi bado sana na kuna sababu kubwa ya masomo ya sayansi kuwa bado sana. Kwanza kabisa namba ya wanafunzi ambao wanakuwa admitted kutoka kidato cha 4 kwenda kidato cha 5 kwa upande wa sayansi inakuwa ni ndogo mno. Hiyo moja. Lakini pili vile vile kutakuwa kuna changamoto nyingi sana za kimiundombinu, maabara, walimu bobezi na nini. Hii inasababisha wanafunzi wa sayansi kuwa wachache. Lakini vile vile kuna masuala ya of course mimi nimefanya psychology. Kwenye upande wa psychology kuna 5% tu ambao wanaitwa kinesthetic learners au tactile, ambao hawa huwa wanakuwa wengi katika upande wa science. Kwa hiyo hata ile population wise kwa upande wa psychology watu wa upande wa science automatically wanakuwa wachache sana. Lakini changamoto ya kimasomo nayo iliyojitokeza kwenye masomo ya science, wanafunzi wamekuwa discouraged. Yaani wamekatishwa tamaa. Utakuta sasa hivi kwa mfano combination ya CBG, combination ya CBN, utaona hizi combination zimepungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi imewekwa vigezo. Mwanafunzi huyu utakuta zamani alikuwa anasoma, akimaliza labda asome kozi ya afya, awe daktari, awe nesi, awe sasa hivi imetolewa principal subjects za kumfanya mwanafunzi asome kozi yoyote ya afya ni PCB. Kwa hiyo utaona jinsi gani ile kundi jingine linavyoshuka kwa kasi kutokana na vigezo.
Kwa hiyo hapo tuna maana madaktari watapungua.
Obviously.
Tatizo ni nini? Labda dokta utuambie.
Bwana Msafiri ameeleza vizuri kwamba kuna changamoto nyingi, lakini kwa ujumla wake ni kwamba walimu hawatoshi, hilo moja.
Yes.
Na hili jambo ni mzunguko, kwamba tangu mwanzo hatukuwa na walimu wa kutosha, na wale walimu wanafunzi nao wanapoingia darasani wakashindwa kupata maarifa ya kutosha, nao pia wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo maanake idadi inazunguka kwa mtindo huo. Lakini pia kama ambavyo amesema, hatuna miundombinu. Sayansi ni gharama sana kufundisha.
Nini kifanyike? Tuanzie kwako, nini kifanyike? Naona muda unatupa mkono kweli.
Nilikuwa nasema sasa kwa masomo ya sayansi ni gharama sana kuendesha programu hizi, kwa sababu lazima uwe na maabara. Sasa ili kuboresha hii hali, shule lazima ziwe na maabara, na si maabara, maabara pamoja na vifaa, kwa maana kemikali na vifaa vingine ambavyo vinatumika kwa ajili ya kufundishia masomo ya sayansi.
Na Msafiri?
Nini kifanyike? Nadhani tuongeze nguvu kwenye upande wa miundombinu kwa maana ya maongezeko ya shule, kwa sababu mpaka sasa hivi shule tulizokuwa nazo za A level ni chache sana. Tanzania mzima hazifiki shule 400, lakini shule za msingi ziko 16,000 plus. Kwa hiyo unaona hiyo gap 16,000 mpaka shule 400.
400.
O level hapa tuna shule kama 4,000 plus.
Kuna gap kubwa.
Kubwa sana, kubwa sana. Kwa hiyo tuwekeze nguvu huku juu, na kama alivyosema dokta kwamba tuwekeze katika upande wa miundombinu kwa maana ya maabara zetu, umeona eh? Lakini pia vile vile tujaribu kuwekeza katika upande wa walimu. Tuamue kama nchi sasa tuweke bajeti fulani, tutie nguvu huko. Hapo tunaweza tukapata at least tukapata uwiano fulani kwenye upande wa sayansi.
Tutie nguvu. Na namalizia na kwako kwa sekunde kadhaa.
Ndio.
Kwa ujumla tukifanya hiyo tathmini ya matokeo na elimu yetu kwa ujumla.
Tathmini ya matokeo kama tulivyosema awali kwamba inaongezeka, lakini bado kasi ndogo mno ukilinganisha na namba ya population tuliokuwa nayo, kwa sababu population ya wanafunzi inakuwa kwa kasi, lakini ufaulu upandaji wake ule wastani unapanda, yani 1.52% ya wanafunzi 8,000 sasa kama na wanafunzi 1,600. Kwa hiyo unaona jinsi gani yani iko chini sana katika kunani. Kwa hiyo tuongeze, angalia wenzetu kama China. Wanafunzi wana graduate kwa mwaka wanafika mpaka milioni 40 au degree levels. Sikwambii vyuo vya kati hapa vinatoa, maana hii shida sisi iko mpaka kwenye vyuo vya kati. Hata vyuo vya kati hatuchukui wanafunzi wa kutosha, tunachukua wanafunzi wachache mno. Kwa hiyo nchi kwa sababu ina malengo, nchi inataka ifike sehemu fulani, tunajiwekeza sasa hivi kwenye malengo ya policy ya nini ya viwanda, si ndio bwana? Lazima pia tuwe tuna target ya msingi kuweza kuinua ufaulu, kuongeza idadi ya wanafunzi, wasio wengi wanakatika, wanaishia katikati.
Kwako Dr. Rajab,
Mimi
dakika chache za kuweza kukomenti mada yetu ya leo.
nadhani ushauri wangu ni kuimarisha mfumo wa elimu, mafunzo, ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaokwenda kwenye taasisi zetu za elimu kwa maana shule za sekondari na vyuo wanamaliza wakiwa na sifa za kuweza kuajirika. Ndio ushauri wangu.
Nakushukuru mtazamaji kwa kutenga muda wako kufuatilia kipindi cha Mizani ya Wiki kwa siku ya leo Jumapili. Nikushukuru Bwana Msafiri kwa kushirikiana nami na kushare sisi mawazo yako katika mjadala huu wa matokeo ya kidato cha sita na nini kifanyike ili kuweza kuboresha zaidi.
Asante. Asante.
Nikushukuru Dr. Rajab nawe kushirikiana nami katika mjadala huu kuangalia tunaelekea wapi.
Nashukuru sana.
Nawe mtazamaji, nikushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki cha Mizani ya Wiki kwa juma hili. Mimi ni Jamal Hashim nilikuwa nakuendeshea kipindi hiki. Niseme tu alamsiki hadi wakati mwingine tena. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki. Tukutane juma lijalo.